Katika jina la Yesu Kristo na kusalimu mpendwa mtazamaji wa Undugu TV. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema kwa kutujalia siku nyingine na kwa kutulinda. Yeye anatupenda. Zaidi ya yote ni mwaminifu katika kila jambo ambalo tukuwa tumetenda, na zaidi ya yote anatupigania, anatuongoza, anatufungulia njia. Matumaini tukijenga kwake, anakuwa mwaminifu kwa kutufanyia lolote lile ambalo tunataka katika nafsi yetu. Na kualika katika Manyunyu ya Baraka, mimi ni Brian Nzioki, nikiamini ya kwamba tutabarikiwa kwa neno lake Mwenyezi Mungu ambalo tutafunzwa siku ya leo. Karibu sana, tukaandamane hadi tamati.
Asante mtazamaji wangu kwa kuchagua runinga tuipendayo ya Undugu TV, na zaidi ya yote ukichagua kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Ni mimi wako Pst Florence Ndolo. Mara tena nasema karibu na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa neno lako takatifu. Tuzungumzie asubuhi ya leo. Mtazame mtazamaji wangu kwa jicho lako la huruma. Umejawa na upendo na fadhili zako zadumu milele na milele kwa wote wakupendao. Twajiachilia Mwenyezi Mungu ili ukapate kutunyunyuzia baraka zako, tukikushukuru kwa asubuhi na siku njema hii ambao umetuwezesha kuwa hai. Tukuka na ukahimidiwe, na ni katika jina la Kristo Yesu tunaomba na hata kushukuru. Amina. Waraka kwa Waebrania kifungu hicho cha 12 na mstari wa 15. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema. Narudia. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Naomba tujifunze kushinda roho ya uchungu. Roho ya uchungu. Uchungu. Uchungu wa moyo husababishwa na mambo mengi. Uchungu wa moyo husababishwa na mambo mengi. Pengine umefunga uchungu wa moyo kwa sababu ya ukosefu wa kazi. Pengine uchungu umejaa moyoni mwako kwa sababu ya ukosefu ya watoto, ama umekosa mume au mke. Na haya mambo yote yanaweza kuchangia kupatwa na uchungu moyoni. Lakini Biblia inatuwezesha kujua ya kwamba kuna nafasi nzuri na wakati mwafaka ukimkubali Kristo Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yako. Hakuna kigumu ambacho kinaweza kukuzuia kutofunga uchungu moyoni mwako. Yesu Kristo kwa njia ya msalaba, wakati Mungu wetu alimpeana kama sadaka ya upatanisho kwetu, alijitoa kama dhabihu ya upatanisho. Na kwa neema ya msalaba tumeokolewa.
Kukumbuka mateso yake Kristo Yesu. Aliteswa na maisha kwake yakawa magumu, lakini kwa sababu ya kumtafuta binadamu aliyeumbika wa kupendeza machoni pake Mungu, Biblia inasema Kristo Yesu alipitia machungu na akavumilia uchungu wote wa msalaba kwa sababu ya maisha yetu, ili tupate wokovu, ili tupokee ukombozi. Mpendwa mtazamaji, ikiwa Kristo Yesu alishinda uchungu wa mateso ya msalaba, kwa nini tufunge uchungu mioyoni mwetu na huo wa kututatiza na hata kukatiza maisha yetu ya mbeleni? Bwana na atusaidie. Nyakati tunamoishi, watu wengi wakubwa kwa wadogo, matajiri na hata masikini, vijana na wazee, wamefunga uchungu mioyoni mwao, na ndio maana tumesikia kwa maredio, tumeona hata kwa maruninga, baba ameua mke, mke ameua bwana na hata watoto. Wengi wamejitia kitanzi wakidhani watapata suluhu ya maisha, lakini sivyo. Uchungu umesababisha madhara mengi. Uchungu umesababisha mauti. Mpendwa mtazamaji, ni mara ngapi unafunga uchungu moyoni mwako kwa ukosefu wa pesa? Ni mara ngapi umefunga uchungu moyoni mwako kwa sababu ya majirani? Pengine wamekukosea kwa njia fulani. Hupaswi kufunga uchungu moyoni mwako. Hupaswi kuweka uchungu moyoni mwako. Uchungu ni kama sumu, hudhoofisha mwili na kusababisha hata madhara ya aina nyingi. Uchungu husababisha na huleta ugonjwa wa akili. Sababu ni moyo umejaa uchungu, moyo hauna amani, mafikira yako hayana amani, unasababisha ugonjwa wa kiakili. Mbona uweke uchungu moyoni mwako? Uchungu hututoa mbali na Kristo. Unapoweka uchungu moyoni mwako, unakutoa, unakuondoa mbali na Kristo. Huwezi kufanya mapenzi yake Mwenyezi Mungu ingali umejawa na uchungu moyoni mwako. Na ndio Biblia inasema muangalie sana mtu asipungukiwe na neema ya Mungu. Kwa neema tumeokolewa. Kwa neema Kristo Yesu ametafuta kanisa kwa damu isiyo na alama ya dhambi. Hakika tulikuwa hatufai machoni pa Mungu, lakini kwa upendo akamtoa Kristo Yesu ili atukomboe. Akajitoa kama sadaka ya upatanisho kwetu ili tupate wokovu.
Kane. Mtazamaji wangu, dada na ndugu unayenitazama, sijui ni mara ngapi uchungu imekuzidi nguvu na ukaanza pengine kutoa maamuzi ya upumbavu. Sijui ni mara ngapi uchungu imenajisi mwili wako na kwa wote wanaokufikia. Biblia inasema ya kwamba shida la uchungu lisije likachipuka wakati wa unajisi. Kwa hilo uchungu isije ikachipuka moyoni mwako, kwa sababu inatia unajisi. Bwana na akusaidie. Biblia inatuambia ya kwamba Yesu alituokoa na uchungu wa msalaba. Yesu kwa neema ya msalaba alitutafuta. Yesu kwa neema ya msalaba alitutafuta, na kwa hiyo neema tumeokolewa. Kwangu na wewe kutunza wokovu ndani yetu na kudumisha utakatifu ndani yetu. Kwa neema yake Kristo tutashinda. Ndiyo maana Yesu akasema, ukitaka kushinda roho ya uchungu, lazima uwe na roho ya msamaha ndani yako. Wengi wetu tumefungwa na hii roho ya uchungu na ikasababisha madhara mengi na ikatutenganisha na watu wengi na marafiki na hata ikatuondoa mbali na Kristo kwa sababu ya kutokusamehe. Msalabani Kristo Yesu akasema, ni kweli wametesa mwili wangu. Kumbuka mateso Kristo Yesu aliyoyapitia msalabani hayakuwa mateso mazuri. Hakika yalikuwa mateso ya aibu yenye uchungu mno, lakini akayavumilia yote. Aliwatazama wakimuinukia kwa kuchukua mkuki na kumdunga umbavuni. Haikuwa jambo rahisi. Waone wakikusanya matawi ya mwiba na wakayafunga vizuri na kumwekelea kama kofia kichwani. Haikuwa rahisi, mateso ya aibu. Kwa kumtoa nguo wamwone Kristo Yesu kwa uchi, haikuwa rahisi, mateso ya aibu. Lakini Kristo Yesu akavumilia hayo yote ili atuokoe, ili atutafute. Tumeokolewa kwa neema. Na ndio maana anaiweka roho yake mikononi mwa Baba yake, akimuomba, Baba, wasamehe, wasamehe wote, wasamehe, hawajui walitendalo, wasamehe, hawajui walitendalo. Kwa nini akasema wasamehewe? Kwa sababu wangejua wanamtesa Mungu, Fanya hayo yote, lakini hiyo yote ilitendeka ili tupate kuokolewa, na kanisa ikaokolewa na ikapatikana kwa dhamana ya kipekee. Hatudaiwi tena. Najivunia kuwa Mkristo kwa sababu sina deni na Ibilisi. Kristo Yesu ameilipa kwa uchungu wa msalaba, na ninaamini ya kwamba ukimkubali Kristo Yesu awe Mwokozi wa maisha yako, hata ikiwa umefunga uchungu wa aina gani, yeye yu tayari kukuondolea uchungu. Yeye yuko tayari kukuondolea uchungu wa moyo wako. Bwana na akusaidie. Mtazamaji, usikubali kuutesa moyo wako na uchungu. Mpendwa mtazamaji, usikubali kutesa mwili wako kwa sababu ya roho ya uchungu. Achilia, jifunza kusamehe. Umefunga wangapi moyoni mwako? Mbona umefunga kinyongo? Mtu mwenye uchungu ni mtu mwenye kinyongo. Umewafunga moyoni mwako watu wangapi? Ni wangapi ambao umewafunga moyoni mwako na umeshindwa kuwasamehe? Achilia. Na iwe siku yako ya kuachilia, na bila shaka utakuwa huru na huru kabisa. Uchungu huleta ukosefu wa ukamilifu wa kiroho. Ukiwa na uchungu moyoni, huwezi kuwa na ukamilifu wa kiroho. Hapana. Ukiwa na uchungu moyoni, lazima uchungu utakutoa mbali na Kristo, upende usipende. Uchungu wa moyo utakutoa mbali na Kristo. Ukitaka kumkaribia Yesu, lazima ukatae roho ya uchungu. Ikane. Mkaribishe Yesu Kristo moyoni mwako, awe mtawala wa maisha yako, na bila shaka utakuwa nguzo kwa wengine na hata shuhuda kwa wengine, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Bila kukataa roho ya uchungu, mara nyingi utakuwa na uadui na watu wale wengine. Roho ya uchungu husababisha uadui, na ikiwa uchungu husababisha uadui, huwezi fanya urafiki na watu wale wengine, kwa sababu roho ya uchungu itakuzuia. Roho ya uchungu husababisha ukatili. Utajihisi siku zote kuwa mkweli. Ukatili utakuzidi nguvu, kwa sababu roho ya uchungu husababisha ukatili. Mpendwa mtazamaji, roho ya ukatili ni roho imeangamiza wengi, na zaidi ya yote ikawaacha fukara, kwa sababu mtu mkatili hawezi shirikiana na watu wale wengine. Uchungu. Ni mara ngapi umeshindwa kuondoa ama kukataa na kuachilia roho ya uchungu moyoni mwako? Uchungu husababisha kiburi. Kiburi. Ewe mtazamaji, najua vizuri unamjua Mfalme Nebukadneza.
Kwa sababu ya kiburi na kumgaidi Mungu. Mungu mwenyewe alimzusha kiwango cha wanyama, akala nyasi kama ng'ombe, na haikuwa rahisi. Kiburi, roho ya uchungu husababisha kiburi na kujiona kana kwamba wewe ndio mkweli kuzidi watu wale wengine. Bwana na atusaidie kuachilia roho ya kiburi. Ikatae leo. Mwamini Kristo kwa sababu ana uwezo wa kukuweka huru. Ana uwezo wa kukuondolea machungu ya moyo. We uchungu wa moyo, haijalishi umeufunga kwa miaka ngapi. Kumbuka kuna mashujaa wa imani waliotutangulia, walipatwa na mazito, lakini Mungu aliwasaidia kukataa na kuondoa roho ya uchungu mioyoni mwao. Mbona usiitikie? Roho Mtakatifu akuwezeshe kusamehe watu wale wengine, kuwakaribia na hata kuwazungumzia kwa mazuri. Kukataa roho ya uchungu ni jambo la maana sana, kwa sababu litakuweka huru na utakuwa huru kabisa. Utapata uwezo wa kumkaribia Mungu, utapata uwezo na utakuwa na uwezo wa kukaribia na hata watu wale wengine. Bwana na akutende wema na kutakia mchana mwema kwa shughuli zako zote za siku. Bwana na akusaidie. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, hakika roho ya uchungu imeangamiza wengi, na kuomba uketie patakatifu enzini, Roho wako Mtakatifu akatusaidie sisi kama kanisa, Wakristo na wote ambao wamenitazama, kutofunga roho ya uchungu mioyoni mwetu. Posa Roho wako Mtakatifu apate nafasi ya kutuongoza na kutuelekeza kwa mambo yaliyo sawa machoni pako. Tukae maisha ya huru, tukae maisha ya kukupendeza Bwana, tukiondoa roho ya uchungu na kuishinda nguvu katika jina la Kristo Yesu. Tuwezeshe na utusaidie kwa kila hali. Mwezeshe mtazamaji wangu, na kwa pamoja, Mungu ishie milele, tunaamini ya kwamba wewe ni muweza wa yote. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen.
Neno lake Mungu limetujia. Naamini ya kwamba kila mmoja nafsi yake imeweza kuridhika jinsi ambavyo neno hilo limeweza kututia nguvu, kutufunza na zaidi ya yote kutuweka katika hali ya kujua huyu Yesu. Mna faida ya kujua Yesu, mna faida ya kuishia Yesu, na zaidi ya yote mna faida ikiwa la kwamba tutaita jina la Yesu. Jina la Yesu ni la ukombozi, linakomboa maisha yetu, na zaidi ya yote tukiweza kumakinika zaidi, Mungu anafungua njia, anatutembelea, na zaidi ya yote anatujengea nafsi zetu katika kumtumaini huyu Yesu. Hadi hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu, kwa heri ya kuonana.